Mahusiano ya kidiplomasia kati ya Israel na Australia yameingia katika hali ngumu zaidi baada ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuendelea kumshambulia kwa maneno Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese. Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Sky News Australia, Netanyahu amesema kuwa urithi wa kisiasa wa Albanese utatiwa doa milele kutokana na uamuzi wa Australia wa kutambua rasmi taifa la Palestina. Netanyahu alikwenda mbali zaidi kwa kudai kuwa hatua hiyo ya Canberra ni udhaifu mkubwa na kurejea ripoti iliyodai kwamba Hamas walimpongeza Albanese, ingawa baadaye taarifa hiyo ilikanushwa kwa kusema kiongozi wa Hamas aliyenukuliwa yuko gerezani na hana mawasiliano yoyote na umma. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani wa Australia Tony Burke alimjibu Netanyahu akisema, nguvu si kupimwa kwa idadi ya watu unaweza kuwaua au watoto wangapi unaweza kuwaacha njaa. Naye Albanese mwenyewe amejitahidi kupunguza mvutano, akisisitiza kuwa hakuchukulia kauli hizo kwa namna ya kibinafsi. Hali hii ya mvutano imeongezeka zaidi baada ya Australia kufuta visa ya mwanasiasa wa mrengo wa kulia wa Israeli Simcha Rothman, ikieleza kuwa ziara yake nchini humo ingeleta mgawanyiko. Kufuatia hatua hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar naye akatangaza kufuta visa ya wanadiplomasia wa Australia waliokuwa wakihudumia katika mamlaka ya Palestina. Baraza Kuu la Wayahudi wa Australia limeeleza masikitiko yake na kuwataka viongozi wa pande zote mbili kurejea katika njia ya kidiplomasia baada ya kushambuliana hadharani. Mvutano huu unakuja wakati Israeli ikikabiliwa na shinikizo kubwa la kimataifa kutokana na vita vyake dhidi ya Gaza, ambapo kwa mujibu wa waziri wa afya wa Gaza, zaidi ya Wapalestina 62,000 wameuawa tangu Oktoba 2023. Mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba yaliwaua takriban Waisraeli 1200 na kupelekea watu 251 kutekwa nyara kwa mujibu wa mamlaka za Israeli. Kwa sasa uhusiano wa jadi uliokuwa wa karibu kati ya Israel na Australia umefika katika kiwango chake cha chini kabisa kwa miongo kadhaa. Nikiripoti rubaa za kimataifa, mimi ni Doris John wa ARUSHA One Radio.
Ripoti mpya imebaini kuwa Korea Kaskazini ina kituo cha siri cha makombora karibu na mpaka wake na China, kituo ambacho kinaweza kuwa tishio la nyuklia kwa Asia Mashariki na hata Marekani. Kituo hicho kipo umbali wa kilomita 27 tu kutoka mpaka wa China. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti wa Marekani CSIS, eneo hilo linakadiriwa kuhifadhi hadi makombora 9 ya masafa marefu yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia pamoja na magari ya kuzindua makombora hayo. Kituo hiki ni sehemu ya msingi ya makombora 15 hadi 20 ambayo Korea Kaskazini haijawahi kuyatangaza rasmi. Taarifa hii imetokana na uchambuzi wa picha za satellites, mahojiano na wakimbizi wa Kaskazini pamoja na nyaraka zilizofunguliwa. Ripoti inaonya kuwa makombora haya yanaweza kutishia si tu Korea Kusini na Japan bali pia bara la Amerika. Ujenzi wa kituo hicho ulianza 2004 na kinaaminika kuanza kufanya kazi mwaka 2014. Tangu wakati huo kimeendelea kutuzwa na hata kupanuliwa, jambo linaloashiria maendeleo mapya katika majaribio ya makombora ya Pyongyang. Kulingana na watafiti, kituo hicho huenda kimewekewa makombora ya aina ya Hwasong 15 au Hwasong 18 ambayo yote yana uwezo wa kufika Marekani. Kituo kimejengwa katika bonde la milima lenye urefu wa kilomita 22 sawa na ukubwa wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa John F. Kennedy jijini New York. Baadhi ya majengo yake yamefichwa kwa miti na vichaka ili kuepuka kuonekana kwa urahisi kupitia satellite. Wataalamu wanasema eneo hilo liko karibu mno na China, jambo linalowafanya Marekani au washirika wake kusita kuishambulia kwa hofu ya kuathiri eneo la Beijing. Kwa sasa Korea Kaskazini inakadiriwa kumiliki kati ya vichwa 40 hadi 50 vya nyuklia pamoja na mifumo ya kuyabeba. Kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un ameapa kuendelea kuliongezea nguvu jeshi lake la nyuklia na mara kwa mara hutishia kutumia silaha hizo dhidi ya Korea Kusini endapo taifa lake litashambuliwa. Kwa mujibu wa wachambuzi, kufichuliwa kwa kituo hiki ni ushahidi zaidi kwamba Korea Kaskazini haina nia ya kuachana na mpango wake wa nyuklia licha ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa na shinikizo la kidiplomasia. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Amina Yahaya wa ARUSHA One Radio.
Serikali ya India imethibitisha kufanikisha jaribio la kombora la masafa ya kati aina ya Agni-5 ambalo limetengenezwa ndani ya nchi hiyo na lina uwezo wa kubeba kichwa cha kinyuklia. Jaribio hilo limefanyika katika jimbo la Odisha na Wizara ya Ulinzi imesema kombora hilo limekidhi viwango vyote vya kiufundi na kiutendaji. Kwa mujibu wa taasisi ya kimkakati ya Marekani ya CSIS, kombora la Agni-5 lina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 5,000 sawa na maili 3,100, hatua inayoliweka bara lote la Asia Mashariki hususan China na Pakistan ndani ya uwezo wa kulengwa na kombora hilo. Jaribio hili limekuja wakati India ikijiandaa kushindana na nguvu kubwa ya kijeshi ya China ambayo kwa sasa inakadiriwa kumiliki takriban vichwa 600 vya kinyuklia ikilinganishwa na 180 vya India. Wachambuzi wanasema India inafanya juhudi za kuongeza nguvu za kiulinzi ili kukabiliana na jirani yake mwenye nguvu kubwa zaidi kijeshi. Jaribio hili pia limefanyika siku chache kabla ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuanza ziara yake nchini China kuhudhuria mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai utakaofanyika Tianjin mwishoni mwa mwezi huu. Ziara hiyo inakuja baada ya mazungumzo kati ya Modi na Rais wa China Xi Jinping kwenye mkutano wa BRICS mwaka jana, na dalili za kuimarika kwa uhusiano zimeanza kuonekana. Mbali na China, kombora la Agni-5 pia ni sehemu ya mkakati wa India wa kujihami dhidi ya Pakistan, taifa lenye silaha za kinyuklia na jirani yake wa magharibi. Hivi karibuni India na Pakistan zimeingia katika mapigano mabaya zaidi katika miongo kadhaa, ambapo pande zote zilishambulia maeneo ya ndani ya kila mmoja kabla ya diplomasia ya kimataifa kuingilia kati na kuzuia hali isiwe mbaya zaidi. Pakistan imezidi kushirikiana na China katika sekta ya kijeshi na kiuchumi, huku Beijing ikipatia taifa hilo zaidi ya asilimia 80 ya silaha zake za kijeshi kwa mujibu wa takwimu za SIPRI. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif pia anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa SCO. Kwa upande mwingine, uhusiano kati ya India na Marekani umekumbwa na mtikisiko baada ya Rais Donald Trump kutishia kuiwekea India ushuru wa asilimia 50 kutokana na ununuzi wa mafuta ya Urusi. Wachambuzi wanatahadharisha kuwa hatua hiyo inaweza kuisogeza India karibu zaidi na China, kinyume na mkakati wa muda mrefu wa Marekani wa kuitumia India kama nguvu ya kupambana na ushawishi wa Beijing katika eneo la Asia. Jaribio la kombora la Agni-5 linaashiria dhamira ya India kulinda maslahi yake ya kiusalama na kujiweka katika nafasi ya heshima kama nguvu kubwa ya kistratejia katika bara la Asia. Wakati Waziri Mkuu Modi akijiandaa kwa mazungumzo magumu nchini China, ujumbe wa India kwa dunia ni bayana. Taifa hilo lina uwezo wa kujilinda na kuimarisha nafasi yake katika mazingira yenye mvutano wa kisiasa na kijeshi. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti wa ARUSHA One Radio.